Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. From what I've seen, Arsenal ikawa imesahau kushinda, ni kama Manchester United. Sio wako, mmekaa kama zee, nini mbaya?
I think ukiangalia game ya leo, actually unaweza ona that ile spirit ya Arsenal ile ya kucheza bado iko. Hatujapoteza spirit yetu ya kucheza hata kama hatuna kikombe yenye tunaendea hii season. Lakini wachezaji wamekuja wako fresh, actually bado wanaonyesha ile bidii. Before niingilie that statement into details, kwanza unajua leo ilikuwa big day. And hata kwa nyumba kuna mama na baba. Leo ilikuwa Mother's Day. Sisi kama mafans wa Arsenal tuna wish all Mother's Day, happy Mother's Day today, especially kwa Arsenal Women Football Club players. Mwenye penye anaongoza captain wa women yetu anaitwa Little Kit Little, that's the captain. Na unajua anasema sisi kama ilitushinda, kama umeenda kutafuta pesa kakushinda mke atapata. Tuko finali bado. Arsenal wako finali na Barcelona wasichana. Sisi wanaume ilitushinda, wamama wako pale. Bado tunafurahia. Na acha nikuje back kwa Arsenal versus Liverpool. I think Mr. Ronald, unajua okay, ukiangalia hii season for the last 3 seasons ilibidi niende chini niangalie shida ni wapi. Ni wapi mvua ilianza kutunyeshea? Where did the rain start beating us? Unajua ukiona mvua inakutafuta pahali ujikinge, ukiona kama mvua inakunyeshea kama kuna pahali tatizo. Nimeangalia nikarudi back to history. Ukiangalia Arsenal time yenye Arsenal ilikuwa inabeba vikombe, let's go back to 04. 204 and some 204, 203 and 202. Hizi 13th Premier League tulikuwa tunabeba hapo nyuma. Why? Because Arsenal tulikuwa na striker. By that time especially tulikuwa na Thierry Henry. Tulienda to an extent striker. Leave alone that. Kuja hapa mbele after Thierry Henry kutoka Wenger, tulikuwa na this guy called Aubameyang. Aubameyang unapata Wenger alikuwa amebeba a lot of FA, whereby Arsenal sisi ndio tuko na FA mingi. You understand? We have 14 trophies ya FA. Sisi ndio tuko juu. Why? Because angalia striker mwenye tulikuwa nayo Aubameyang. Una understand? Aubameyang was a good striker, alikuwa good. No, not Aubameyang, I mean. Before Aubameyang tulikuwa na Robin van Persie. I'm sorry. Van Persie alikuja hapo, alikuwa na yani ni mwenye kama alipata ball, was a good striker. Tulikuwa tunabeba hizo vikombe, FA hizo vikombe zenye wao watu wanasema ati lazima upate penye uko sawa. Tulikuwa tunabeba. Leave alone Van Persie, again Arteta, Wenger, the last signing akakuja akasign Aubameyang. Angalia Aubameyang amesign akaleta, then Arteta akakuja akachip in kama manager. With Arteta akapata Aubameyang kama baada ya fit. You understand? Arteta akabeba FA. Akabeba FA moja yenye walikuwa wanasema ati amebeba. Meaning with strikers Arsenal inabeba trophies. Without strikers is either ama tukuwe na better midfielder or defender, bado tubebe. We must have a good striker. And my message to Arsenal as a staff as a whole ni let's find for a striker. Our midfielders, defenders bado hatutaki. Sisi tunataka striker, na kama hii season next hamtanunua striker, tutatoka nje. Tutaenda maandamano. Juu sasa sisi tumechoka na ile uchungu yenye tunapitia Mr. Ronald. Kama hiyo wiki yenye imepita, hizo wiki, hiyo month, hii mwaka na hiyo tarehe, sitaisahau maisha yangu. Juu nimepitia machungu yenye kama naweza kumbuka tena next season turudi tena bila striker nipitie uchungu kama hiyo, siwezi kubali. Another thing to Arteta, ukiangalia Amorim, Ancelotti amekuja hapa ndiye ako na one season amebeba trophy. Ukikuja uangalie Amorim amekuja half a season anaenda unajua sitaki kusema anaenda kubeba, but ako karibu kubeba Europa.
Yeah, ako finali.
Ako finali. Arteta tafadhali, kama ni kutumia pesa, kama ni kuenda kwa mganga, kama amuuze mali yako yote uhonge au FIFA, please don't allow Amorim Abebe trophy mbele yako, itakuwa aibu. Itakuwa aibu sana. Unajua saizi maze, sisi tunatafuta penye tunaweza jikinga. Tunatafuta juu kama Manchester itabeba Europa. Nakwambia Mr. Ronald, nilikuwa nataka hao ndio wahame, itabidi mimi kama Vinicius Junior, hata kama ni kulala kwa nyumba one week, hiyo nini tulie, nitalala kwa nyumba. So Arteta, tafadhali nisaidie. Kama ni kwenda kwa mganga, enda kwa mganga. Amorim, hii Manchester, Tottenham ipiga Manchester, ichukue hii cup mapema. Manchester sibebe hii cup tafadhali. Na msaidiane na Wenger. Juzi Wenger alisema wenye wanacheza Europa, kama unacheza Europa ukabeba, hakuna haja ya kwenda kucheza Champions League. Sasa ukiangalia hii table Mr. Ronald, Champions itachezwa na number 16. Champions League itachezwa na number 17. Kwani ni mchezo gani tunaleta saizi kwa mpira? Tuache kuleta mchezo kwa mpira. Kama ni football, let's play football. Juu Champions League inachezwa na teams zinajua kucheza. Champions League haichezwi na teams zenye zinaingia na chini ya nini. Wakienda sasa pale juu number 16 na 17 ni lini? Ni lini number 16 na 17 washaicheza Champions League?